Kabla sijaingia upande wa mechanic, nilikuwa najishughulisha na kazi zingine, si unajua mambo ya refugee. Tunategemea ration, lakini nilikuwa nashughulika na kazi zingine ndogo ndogo.
Nilikuwa nafanya kazi ya jua kali, ya mjengo, kibarua ile yenye ni kupatisha maisha, tulikuwa tunapatisha tu.
Kabla sijua kushona, nilikuwa tu nakaa nyumbani, sikuwa najua ujuzi yoyote.
Kakuma in northern Kenya is the country's second largest refugee camp, currently hosting about quarter of a million refugees from conflict-ridden neighboring countries. The camp has existed for over 25 years, and many of its child and teenage residents grew up here. In the refugee camp, resources are in short supply, and education facilities are inadequate. These problems affect the host communities as well, with more than 90% of local people living in poverty, often perceiving the assistance provided for the refugees as unfair.
GIZ in Kakuma implements a project called Support Refugees and Host Communities. The main objective of this project is to improve the living conditions of the refugee and host communities in a gender-sensitive manner. We trained youth from both the host and the refugees in vocational and technical skills.
Before conducting the training, GIZ does a market scan to determine the marketable skills at the time. After the market analysis, GIZ then sets a timeline to receive applications, targeting both the youth from the host and the refugee communities. The received applications are reviewed by a committee that has been set up for this purpose.
After selection, participants then are taken through the training.
Some of the technical skills which are imparted on the young beneficiaries from the host and refugee communities include dressmaking, hospitality, hairdressing, automobile repair, among others. This is done in partnership with established training institutions.
Some of the local institutions that we partnered with to impart these skills are St. Clair and Don Bosco.
We certainly prepare our students to be ready for the market needs. Our target is that they have some kind of employment, they're able to earn an income for themselves or to help their family members.
We have also done this with national institutions which include KPA and Pamoja for Transformation. We train them also in life skills.
It has really changed the way I run my business because I've got the skills of time management. So apart from the hairdressing that I was planning to get the skills and use them, I can also think of any business idea that I can do through the training.
Nilifunzwa juu ya customer care, jinsi ya kuhandle customer wakati anaingia kwa duka, unamkaribisha, unamshonea vile mpaka aridhike.
Nimepata ujuzi wa kutengeneza na tena nikapata ujuzi wa kuongea na makastoma.
Under entrepreneurship, as one of the topic, we train the participants on bookkeeping.
Hesabu ya biashara tulifunzwa. Tulikuwa sisi wakina mama ambao hatukusoma, tulikuwa tukitoa tu biashara, ukiuza haujui kama umeuza, labda unapiga mahesabu, nimenunua kitu fulani, iki fulani fulani, jioni ukae chini upige mahesabu. Tulikuwa hatufanyi hivyo, lakini elimu nilikuwa sijapata.
The training always takes 3 months, so these students also go for an attachment which can last for 1 month.
We went to one of the hotels at the area to see how they manage it.
We also get the students to go for an attachment in a tailoring place or a shop so that they get the actual experience of even managing a little shop or taking orders.
After the training and the field attachment, the beneficiaries are also awarded with essential toolkits and seed capital to help them apply their technical know-how out in the field.
Nimepata vifaa ya toolbox ya spana, nikapata na kiasi kidogo cha pesa, ndo mpaka saa hii kiko kinanisaidia.
Nilipokea machine, nilipokea meza, iron box, nilipewa uzi, nilipewa materials ya shule, Uniforms.
GIZ also imparts entrepreneurial skills for existing business owners from both the refugee and host communities. This training aspires to teach valuable managerial skills, as well as accounting practices. After the training, the participants undergo a 3-month coaching and mentorship program to help and encourage them to implement their newly acquired skills in their businesses.
Nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa na karanga kuku, nilikuwa na karanga chipsi, chipsi mayai, nilikuwa na njugu nikiuza hapo nje.
Biashara yangu ilikuwa haisongi, lakini kulingana na hiyo mafunzo ilinisaidia sana.
Entrepreneurship training participants or the business entrepreneurs are trained on business and financial management skills.
Nilijifunza mambo mengi kuhusu biashara, kajifunza kuweka records, kuongea na makastoma vizuri, kupanga saluni yangu vizuri, vitu mingi sana.
They are also taken through coaching and mentorship for like 3 months. During coaching and mentorship, we go to their specific places or area of businesses to see whether they have implemented all that they were trained on during entrepreneurship classes.
So tulikuwa tunawafuata kwa kazi zao, kuwaelekeza, kuona kile kitu walisomeshwa wanafuatilia kwa biashara. So ukifika kwa biashara yake unamsaidia kama kuna mahali maybe hakuimprove wakati alikuwa anasoma, ulikuwa unamuelekeza ukiwa kwa biashara yake.
Now we are able to determine from these businesses who is capable of getting a toolkit.
Vifaa ambao nimepata, nilipata walinidhamini gunia 2 ya viazi, wamenipea kreti 5 ya mayai, wakanipea kuku 5 hii ambao nilikuwa na kikaranga hapa, wamenipea na jerikani hii 20 lita ya mafuta, na nilishukuru sana.
Usaidizi nilipata ambao nilishukuru sana kuliko hata vitu zingine. Ya kwanza ilikuwa ni mafunzo. Ya pili nilipata energy drink, nikapata maziwa, nikapata na maji ambayo nimeleta, nikaongezea ile biashara nilikuwa nayo.
We train the youths on vocational skills so that they are able to create or to make income, or they can be able to get employment. Hence, we need activities that are sustainable.
Biashara yangu siwezi nikasema uongo, imekuwa kiasi kikubwa sana. Baada ya kupewa hiyo mtaji, nilijiendeleza. Nilikuwa na wakati kile kipindi nilikuwa nje, nilikuwa na mfanyakazi mmoja na nilikuwa nje tu hapo, jinsi mnavyoona gideri iko hapo. Lakini baada ya mtaji kukua, ilibidi niingie ndani, nimewapea hata watu wengine ajira. Nilikuwa najiajiri, lakini saa hii niko na watu wawili na nikijiwekea hela kwenye vikundi, niko na vikundi vitatu vya VSLA viwili, na sisi wa hapa wafanyabiashara kila siku tukitoa ile 500 500 ya kupeana ili mtaji ukue.
Nilikuwa na karatasi, lakini saizi niliweka floor. Ilikuwa nifungue duka, but sasa duka nikaona, nikajifunga, nikaona siwezi, nikaweka saizi, but iko in process. Nimefungua kinyozi Kalobeyei na kuna duka Kalobeyei. Hivi karibuni kuna stima inaangushwa huko, alafu salon pia iwekwe.
Training imebadilisha maisha yangu kwa sababu nimejua kutengeneza na nikajua kama naweza nikatengeneza na wengine, na mpaka saa hii wakingali wanang'ang'ana na tena wako sawa. Hii training imenisaidia kwa kutengeneza mapikipiki na kuongea na makastoma na kutengenezea makastoma vizuri pikipiki naenda ikiwa mafurahia, na tena wakanifundisha na nikipata na wengine niwasaidie, na ndo hivyo nimefanya hivyo. Sijawaajiri, nimewafundisha kama mandugu, kama family.
The training has changed my life a lot because I've got the skill that I never had of the hairdressing and beauty. The skill that I can be able to move with wherever I go, wherever country, either I live here in Kenya, I can be independent.
Going back to my home country, South Sudan, I can also go there and run my own business. I can even train people apart from helping myself from the skill that I got.
GIZ, in consultation with the communities, strives to offer a holistic and pragmatic approach to the problems beleaguering the refugee and host communities, enhancing their socio-economic prospects through programs that are sustainable and impactful.